Hivi ni nani mwenye mapenzi kama ya Bonnie na Clyde? Kuna msemo wa Kilatini unasema hostis publicus, ukiwa na maana ya adui wa watu, enemy of the people. Aprili ya mwaka wa 1930, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uhalifu ya Chicago, Marekani, Frank Loech aliutumia msemo huo wa Kilatini kumtangaza haramia Alphonse Capone, Al Capone, kuwa adui wa watu wa Chicago. Al Capone au Scarface kwa jina lingine, alikuwa mtu hatari, mtu kwa wakati wake. Alimiliki kundi la uhalifu wa kupangwa organized crime lililoitwa Chicago Outfit. Aliyenyesha dola mpaka Loech akaamua kumtangaza kuwa adui wa watu. Baada ya tangazo la Loech kuhusu Al Capone, maeneo mbalimbali ya Marekani yaliitika, majina ya wahalifu yakitajwa kwenye mamlaka za majiji. Umma wa Wamarekani walijulishwa kuhusu maharamia mbalimbali. Matamko hayo kwa wingi wao kuwalenga maharamia mbalimbali waliokuwa wakiitikisa Marekani kwa wakati huo yalisababisha kipindi hicho kiitwe zama za adui wa umma, Public Enemy Era kwa Marekani. Public Enemy Era ni kipindi cha kati ya mwaka wa 1930 mpaka mwaka wa 1935. Wahalifu wakubwa zaidi waliosababisha miaka hiyo iitwe zama za adui wa umma Marekani ni Al Capone, John Dillinger. Sio yule John Dillinger unayemjua wewe ambaye kwetu huku Tanzania ni DJ. Huyu ni John Dillinger wa Marekani katika enzi za miaka hiyo ya 1930 mpaka 35. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Babyface Nelson. Vile vile kulikuwa kuna hawa wapenzi wawili ni Bonnie and Clyde. Maharamia wengine ni Pretty Boy Floyd, kuna Machine Gun Kelly, kuna Ma Baker na Alvin Capice. Kwa pamoja majina hayo yalitamba sana, wakitafutwa na serikali, wakionyesha dola. Watu hao walimiliki makundi makubwa sana ya hatari na kutisha. Public Enemy ni nyakati zilizoibuliwa kipindi cha mdororo mkubwa wa kiuchumi, Great Depression, kati ya mwaka wa 1929 mpaka mwaka wa 1939. Mdororo huo ulisababishwa na anguko la uchumi wa viwanda na kuporomoka kwa soko la hisa kwenye nchi za magharibi. Hivyo Marekani ikiwa inateswa na hali mbaya ya kiuchumi, vile vile ilikuwa ikisumbuliwa na uhalifu wa mipango uliokuwa ukitekelezwa na makundi hayo hatari. Mashushushu wa FBI walipelekwa puta na maharamia hao ambao walijijengea umaarufu mkubwa wa kuogopwa. Maneno Public Enemy yamekuwa yakirudiwa mara kwa mara na kutamkwa kwenye vipindi tofauti. Rais wa 37 wa Marekani Richard Nixon mwaka wa 1969 alitangaza matumizi ya dawa za kulevya kuwa ni Public Enemy. Hata hivyo, Public Enemy ya ukweli inabaki nyakati hizo za mwaka wa 1930 mpaka mwaka wa 1935. Bonnie and Clyde utakuwa umewahi kuwasikia wakizungumzwa au kuimbwa. Walikuwa ni vijana wadogo na waliuawa wakiwa na umri mdogo sana, lakini majina yao yameendelea kuandikwa na kutamkwa na kutazamwa zama na zama mpaka leo hii. Bonnie na Clyde wana historia kubwa ya kusisimua mno kuhusu mapenzi yao, walivyoshirikiana katika matukio ya uhalifu kisha wakauawa siku moja. Historia hiyo ndiyo huwafanya wanamuziki mbalimbali kuwaimba. Rapa Tupac Shakur katika wimbo wake wa Me and My Girlfriend anaimba kiitikio kuwa kitu pekee anachohitaji katika ulimwengu huu wa dhambi ni yeye kuwa na mpenzi wake tu. Ndani ya wimbo huo Tupac anajifananisha yeye na mpenzi wake kuwa ndio Bonnie na Clyde wa mwaka wa 1936. Alijifananisha na mwaka huo kwa sababu wimbo huo ulirekodiwa mwaka wa 1996 kisha kuwemo kwenye albamu ya tano ya rapa huyo iliyoitwa The Don Killuminati. Mwaka wa 2003 rapa Sean Carter Jay-Z aliurudia wimbo huo wa Tupac, alimshirikisha girlfriend wake wa wakati huo ambaye sasa ni mkewe au mama wa watoto wake, anaitwa Beyonce Knowles. Wimbo huo waliupa jina la Bonnie and Clyde, wakimaanisha kuwa wao Jay-Z na Beyonce ndiyo Bonnie and Clyde wa mwaka wa 2003. Mwaka wa 1967 wakali wa pop na jazz kutoka Ufaransa wa kuitwa Serge Gainsbourg na Brigitte Bardot.
Walitoa wimbo wa Bonnie and Clyde wakiimba kuyafananisha mapenzi yao kama Bonnie na Clyde. Mwaka huo huo mwanamuziki George Fame alitoa wimbo ambao ulitikisa sana unaitwa The Ballad of Bonnie and Clyde. Mwaka wa 1968 mwanamuziki Mel Tormé alitoa wimbo A Day in the Life of Bonnie and Clyde. Na mwaka wa 1968 tena mwanamuziki mwingine Merle Haggard alirekodi na kuachia wimbo The Legend of Bonnie and Clyde. Na mnamo mwaka wa 1996 bendi maarufu ya Die Toten Hosen walitoa wimbo wa Bonnie and Clyde ambao ulikuwemo kwenye albamu yao ya saba inayoitwa Opium Falls Folk. Bonnie and Clyde wapo Hollywood. Mwaka wa 1958 iliachiwa filamu yenye jina la The Bonnie Parker Story iliyoongozwa na William Witney. Mwaka wa 1976 Arthur Penn aliongoza filamu inayoitwa Bonnie and Clyde. Bonnie na Clyde ni nani hawa? Nyimbo zimeimbwa, filamu zimetengenezwa, vitabu vimeandikwa kuhusu Bonnie na Clyde. Je, watu hao ni akina nani? Maisha yao yalikuwa vipi mpaka iwe ni historia kusimuliwa na vizazi vyote ambavyo vinaendelea? Bonnie na Clyde ni vijana wawili wapenzi wenye roho mbaya ambao walikuwa ni makatili kweli kweli, lakini walipendana sana. Ni Bonnie Parker na Clyde Barrow walipanga mipango mingi ya uhalifu na kutengeneza fedha nyingi ambazo ziliwawezesha kuishi maisha ya starehe na maisha ya anasa, kuwa wale huitana partner in crime, wakimaanisha ushirika au urafiki ulioshibana. Partner in crime ya kweli maana yake ni mapatano ya uhalifu. Ndani ya Bonnie na Clyde ndipo unaweza kuwaona waliopatana na kushibana katika uhalifu. Bonnie and Clyde ni kundi kubwa la uhalifu, ila Bonnie na Clyde wanatajwa sana kwa kinara wao. Bonnie ni mwanamke, Clyde ni mwanaume. Katika kundi hilo la uhalifu alikuwepo pia Buck Barrow ambaye ni kaka mkubwa wa Clyde. Buck kwenye kundi hilo alikuwa pia na mke wake Blanchard. Hivyo maisha walioishi Bonnie na Clyde yalikuwa sawa na yale ya Buck na Blanchard. Ingawa Blanchard alikuwa anapelekwa pelekwa tu, wakati Bonnie mwanamke mwenzake alikuwa mtaalamu wa kupanga na kutekeleza. Memba wengine wa kundi hilo walikuwa ni Raymond Hamilton, William Jonas, RWD na Joe Palmer, Ralph Fults na Henry Medhiv. Wote hao walikuwa kundini na waliongozwa na vijana wawili waliopendana sana ambao ni Bonnie na Clyde. Mapenzi ya Bonnie na Clyde ni uhusiano ambao haukuwa na usaliti. Wawili hao walipendana bila unafiki na waliishi kwa kutegemeana, vile vile waliogopana. Bonnie ashikwe na kilanga mpaka amsaliti Clyde, angekuwa anajitaka. Clyde ajifanye kupapatikia warembo, alafu Bonnie ajue angeponea wapi. Wote wawili hawakuwa na kusita linapofika jambo linalohitaji kuua. Hofu hiyo ilisababisha Bonnie na Clyde wasisalitiane, lakini kikubwa ni kuwa hakuna ambacho Clyde alipanga na kutekeleza bila Bonnie wake kujua. Hivyo hivyo kwa Bonnie hakuwa na mpango wowote nje ya Clyde wake. Bonnie na Clyde walipanga pamoja na kutekeleza uharamia wao pamoja. Walitembea pamoja, ilipotakiwa kujificha walijificha pamoja. Walipofanikisha mipango yao ya uhalifu na kutengeneza fedha nyingi, walikwenda kujirusha pamoja. Mahali popote ungemkuta Bonnie, ukizungusha macho ungemwona Clyde yuko. Ungekutana na Clyde njiani, ungetazama vizuri pembeni, lazima ungemwona Bonnie. Hawakupeana nafasi, walikuwa na mapenzi ya kugandana kama kupe. Mapenzi yao yalikuwa ya kufuatana kama kumbikumbi. Kilevi alichotumia Bonnie na Clyde alitumia. Waliishi kwa tafsiri kamili ya Jaws. Kila baada ya kufanikisha mipango yao ya uhalifu, hakuna ambacho Bonnie alikihitaji zaidi ya kula maisha akiwa jirani na mwanaume wa maisha yake. Vivyo hivyo kwa Clyde dhidi ya mwanamke wa maisha yake Bonnie. Mapenzi ya Bonnie na Clyde hayakuwa na kuambiana I miss you, kwa sababu muda wote wako pamoja, labda wamisiane kwenye mambo mengine, maana hakuna nukta iliyopita wakiwa wapo mbalimbali. Walinyimana njozi tu walipokuwa usingizini. Hapo ndipo kila mmoja aliota za kwake, lakini kitanda walicholala kilikuwa kimoja. Kama shughuli za Bonnie na Clyde zingekuwa za halali, basi wangekuwa mfano bora zaidi wa wapendanao wa wakati wote duniani. Kutokana na ushirikiano wao kikazi na mapenzi yao yenye nguvu, tatizo Bonnie na Clyde, mapenzi yao yalidumishwa zaidi na uhalifu wao. Bonnie na Clyde walipenda maisha ya juu kwa njia ya mkato, na kwa vile walishirikiana, ilibidi wagandane zaidi kwa kufichiana siri na kulindana. Hiyo yote ilikuwa sababu ya kuwa na mfano wa kipekee katika mapenzi yao. Wacha tumjue Clyde alikuwa ni nani.
Jina la kundi ni The Barlow Gang, lakini umaarufu wa Bonnie na Clyde ni sababu ya jina hilo la kundi kutokuwa maarufu kwa kumezwa na majina ya wapenzi hao wawili. Historia inamuonesha Clyde kuwa kijana mshenzi aliyeota kuwa jambazi la kutisha tangu akiwa kijana mdogo, wakati Bonnie yeye alikuwa mwanamke mrembo, kijana jasiri na mwenye uthubutu. Hivyo alipokutana tu na Clyde, kipaji chake cha uharamia kikaonekana na kukua zaidi ya alivyotegemea. Clyde alizaliwa Machi 24 mwaka 1909 katika familia ya kimaskini iliyojiendeshwa kwa kutegemea kilimo cha kihohehahe. Alizaliwa na kuishi na familia yake kwenye mji wa Ellis County, Texas, Dallas. Wazazi wa Clyde, Henry Barlow baba na Kami Talitha Walker, huyu ni mama, walifariki dunia wakiwa wameshuhudia matukio ya kusikitisha au ya kutisha ambayo Clyde aliyafanya pamoja na kaka yake Buck. Clyde akiwa na umri wa miaka 17 tayari alikuwa mwenye hekaheka na polisi. Mwaka wa 1926 alikamatwa na polisi kwa kosa la kuazima gari na kutokomea nalo jumla. Kesi hiyo wazazi wake walimsaidia ikaisha, lakini hazikupita siku nyingi Clyde akakamatwa tena kwa kosa la kumiliki mali ya wizi. Clyde alikuwa mwenye tamaa sana, kwani kati ya mwaka wa 1927 mpaka mwaka wa 1929 alikuwa akifanya kazi halali yenye kumpa riziki, lakini alijishughulisha na ujambazi wa kuvamia maofisi na kufungua masanduku ya pesa. Clark Safe. Ujambazi mwingine ambao Clyde alijihusisha nao ni kuvamia na kuvunja maduka na maghala, kisha kupola, kuiba magari. Na kati ya mwaka wa 1928 na mwaka wa 1929 alikuwa anakimbizana na polisi wakitaka kumkamata bila mafanikio. Aprili ya mwaka 1930 Clyde alitupwa jela kwenye gereza la Eastham Unit lililopo Texas. Akiwa gerezani, Clyde alikutana na mfungwa mshenzi Eddie Crowder ambaye walichangia chumba. Crowder kwa kumuona Clyde ni mdogo alimbaka kinyume na maumbile mara kwa mara nyakati za usiku. Crowder hakujua kuwa Clyde ni mdogo lakini katili kuliko alivyoweza kumtazama kwa macho. Siku moja Crowder kama alivyozoea alitaka tena kumbaka Clyde. Kumbe Clyde alikuwa ameshajipanga. Alichukua bomba lilikuwemo kwenye chumba chao na kumpiga kichwani Clyde akapoteza maisha. Hilo lilikuwa tukio la kwanza la Clyde kuua. Roho ngumu ya Clyde akiwa gerezani ilimshawishi mfungwa mwenzake kumkata vidole viwili vya miguu ili awe mlemavu aweze kukwepa kazi ngumu za jela. Kwa uamuzi huo, Clyde alimaliza maisha yake yote akiwa mlemavu asiye na vidole viwili mguuni. Baada ya tukio hilo, mama yake alifanikiwa kuandikisha hati ya kumwombea msamaha Clyde ili aachiwe huru. Clyde aliachiwa siku 6 baada ya tukio lake la kukata vidole vya miguu. Clyde aliachiwa Februari 2 mwaka wa 1932. Matarajio yalikuwa kwamba kwa siku alizokaa gerezani angeweza kuwa amejifunza kuwa raia mwema, lakini haikuwa kama vile walivyotegemea. Clyde aliyetoka jela alikuwa sawa na mnyama mkali, mnyama mwenye njaa. Wanasaikolojia wanasema kitendo cha Clyde bakwa na mfungwa mwenzake gerezani ni sababu ya kumfanya ageuke kuwa mnyama, maana alitawaliwa na roho ya kihalifu ya kisasi. Wapo wanasaikolojia walibainisha kuwa tabia ya asili ya Clyde na roho ngumu aliyokuwa nayo ilipoongezewa ukatili aliotendewa jela ilitosha kumfanya abadilike jumla kutoka kwenye ubinadamu wa kawaida mpaka binadamu asiyefaa kutazamika na kumtumaini kuwa angeweza kubadilika hadi kuwa mnyama kabisa. Dada wa Clyde, Maria Barlow, aliwahi kuhojiwa na vyombo vya habari baada ya Clyde kuuawa mwaka wa 1934. Alisema kitu kibaya bila shaka kitakuwa kilimtokea alipokuwa jela, kwa sababu alipotoka hakuwa tena mtu wa kawaida. Matendo na vitendo vyake vilikuwa vimeshabadilika. Na Bonnie alizaliwa Oktoba mosi mwaka wa 1910 Rowena, Texas. Baba yake Charles Parker alifariki dunia mwaka wa 1914. Wakati huo Bonnie alikuwa na umri wa miaka 4 tu. Hivyo Bonnie kwa maisha yake alilelewa tu na mama yake Emma Parker kama ilivyokuwa kwa Clyde. Emma alishuhudia vitimbi vyote vya Bonnie, vurugu zake na polisi mpaka alipouawa. Emma alifariki dunia mwaka wa 1944 ikiwa ni miaka 10 baada ya kumshuhudia mwanaye akiuawa. Nyakati za mwanzo Bonnie alipoanza kukua alionyesha kipaji kikubwa cha kuandika mashairi. Tungo mbili za mashairi ambazo zilipata umaarufu mkubwa ni The Story of Suicide Sal na The Trail's End ambayo hujulikana zaidi kama The Story of Bonnie and Clyde. Bonnie akiwa mwaka wa pili high school alikutana na Roy Thornton, wakaacha shule na kuoana. Ndoa yao ilifungwa Septemba 25 mwaka wa 1926. Wakati huo walikuwa na umri wa miaka 16 tu. Ndoa yao haikuwa na maelewano kabisa, na Januari 1929 walitengana, ingawa hawakuachana kwa talaka rasmi.
Miaka 5 baadaye Bonnie alipouawa akiwa na Clyde, alikuwa amevaa pete ya ndoa aliyovalishwa na Thornton mwaka wa 1926. Baada ya kutengana na Thornton, Bonnie alirejea kuishi na mama yake, akaanza kufanya kazi kama mhudumu kwenye mgahawa mmoja uliopo Dallas. Katika mgahawa huo, mmoja wa wateja wake alikuwa afisa usalama wa Dallas, Teddy Hinton. Huyo Teddy Hinton ndiye baadaye alishirikiana na maafisa wenzake wa Dallas kuwashambulia na kuwaua Bonnie na Clyde mwaka wa 1934. Bonnie na Clyde walikutana Januari mwaka 1930, ikiwa ni miezi mitatu kabla Clyde hajafungwa jela. Walikutana mtaa wa Albert Oak Cliff, Dallas, wakati Clyde alipomtembelea rafiki yake anayeitwa Clarence Clay. Nyumba ambayo Clarence alikuwa akiishi kulikuwa kuna rafiki wa Bonnie aliyekuwa anaumwa. Bonnie ili kumsaidia shosti wake aliamua kuhamia pale kipindi akimuuguza. Ikawa kila akitoka kazini anakwenda kwa rafiki yake na analala hapo hapo. Siku hiyo Clyde alipokwenda kumtembelea Clarence alikutana na Bonnie. Kuanzia hapo mapenzi kati ya watu hao wabaya wenye matukio mabaya yalianza. Wanasema mapenzi hayavutwi kwa winchi. Bonnie alipomwona tu Clyde akaona tayari amemnasa mwanaume wa maisha yake. Bonnie na Clyde walitengana baada ya Clyde kufungwa jela Februari mwaka wa 1932. Baada ya Clyde kuachiwa huru, waliungana tena, ndipo Bonnie na Clyde waliandika historia yao nzito, vurugu zote, stori nyingi kuwahusu. Kila kitu kinaundwa na matukio walioyafanya kwa miaka miwili tu. Yaani hiyo miaka miwili utasema ni miaka 7 au miaka 10, kwa sababu matukio aliyoyafanya yalikuwa ni matukio makubwa. Yaani ilikuwa ni kama tamthilia ndefu ya miaka miwili isiyokuwa na mwisho. Bonnie na Clyde wakiwa na kundi la The Barrel walipola magari, walivamia mabenki na kuiba pesa, waliteka wasafiri na kuwaibia, walivamia maduka na kufanya matukio ya kila aina. Aprili 30 mwaka wa 1932, Clyde akiwa dereva wa gari, kundi lao lilivamia duka moja eneo la Hillsboro, Texas. Katika uvamizi huo, mmiliki wa duka JN Butcher alipigwa risasi na kuuawa. Mke wa mwenye duka alimtambua Clyde kuwa ndiye aliyepiga risasi, ingawa yeye alikuwa kwenye gari. Kutokana na tukio hilo, Bonnie alikamatwa, lakini alikaa miezi miwili jela kabla ya kuachiwa. Clyde aliendelea kusakwa kwa tuhuma za mauaji hayo ya mmiliki wa duka. Juni 17 mwaka wa 1932, Bonnie aliachiwa, kisha wakaendelea na shughuli zao za uporaji. Machi 22 mwaka wa 1933, Buck aliachiwa kutoka jela alikokuwa amefungwa kwa makosa ya ujambazi. Baada ya hapo, naye akiwa na mkewe Blanche walijiunga na kundi hilo. Wakati huo Bonnie na Clyde walikuwa wakitafutwa sana, kwa hiyo Buck na Blanche walifanya kazi ya kuwahudumia walipokuwa wamejificha kwenye gereji moja iliyopo Joplin, Missouri. Baadaye chimbo hilo lilishtukiwa. Majirani waliona hali isiyokuwa ya kawaida na kutoa taarifa polisi, ambao walivamia. Mapigano makali yalitokea ya kurushiana risasi na askari wanne waliuawa, mmoja alijeruhiwa. Bonnie na Clyde pamoja na kundi zima la The Barrel walitoroka eneo hilo. Baada ya kutoroka, polisi walirejea na kukagua. Walifanikiwa kupata picha ya Bonnie akiwa anavuta sigara, vile vile mkononi akiwa na bunduki. Walikuta pia shairi la Bonnie, The Story of Suicide Sal. Picha hiyo ya Bonnie na shairi la The Story of Suicide Sal vilipamba kwenye magazeti na kuwa kivutio cha wasomaji wengi kwa wakati huo. Na kuanzia hapo ilithibitika kweli Bonnie alikuwa haramia mwanamke moto wa kuotea mbali. Mwisho wa Buck, Bonnie na Clyde waliendelea kuongoza kundi lao. Kukawa na kapo mbili zenye kufanana, Bonnie na Clyde, vile vile Buck na Blanche. Matukio ya uharamia wa kuteka na kupola yaliendelea kama kawaida. Julai mwaka wa 1933, kundi hilo lilivamia jengo ambalo huitwa Red Crown Tourist Court lililopo jiji la Platte, Missouri. Waliteka walinzi wa jengo hilo kisha wakafanya makazi ya kujificha kwa muda. Wakati wanaingia hapo, Buck alikuwa ameshajeruhiwa kwa risasi kichwani na kupata madhara mpaka kwenye ubongo. Vile vile Bonnie alikuwa amejeruhiwa na maji ya betri ya gari, kwa hiyo walijificha hapo huku akiwatibu. Clyde akawa anatoka kwenda kununua dawa na kurudi kuwatibu Bonnie na Buck. Kwa Bonnie ilikuwa rahisi kupona, Buck alikata tamaa. Wakati huo huo, Blanche alipata matatizo ya macho baada ya kudondokewa na vipande vya kioo machoni wakati wa mashambulizi ya risasi na polisi aliyemjeruhi mume wake Buck. Julai 24 mwaka 1933, kundi zima la The Barrel lilihamia kwenye jumba la starehe lilokuwa limetelekezwa lililoitwa Dexter Park lililopo Roa. Mpaka wakati huo Bonnie alikuwa ameshapona tayari. Clyde aliamini kaka yake Buck angekufa wakati wowote, Kwa hiyo alichofanya ni kushirikiana na WD kuchimba kaburi. Walichimba wakiamini wakati wowote Buck angekufa wamzike, kisha waendelee na safari yao ya kujificha na kupola. Bahati mbaya, bandeji zenye damu zilizotupwa baada ya kumbadilisha Buck zilionwa na majirani ambao walitoa taarifa polisi. Kwa taarifa hizo, polisi walihisi watu hao bila shaka ni timu nzima ya The Barrow. Polisi walivamia Dexter Park, walimpiga risasi Buck na kumkamata Blanche. Clyde, Bonnie na WD walifanikiwa kutoroka. Buck baada ya kukamatwa na polisi alipelekwa hospitali ya King Daughter iliyopo Pearl, Lower. Siku 5 baada ya kufikishwa hospitalini hapo alifariki dunia. Ilikuwa ni Julai ya 29 mwaka wa 1933. Blanche alijitetea kuwa yeye hakuwa jambazi isipokuwa alimpenda sana mume wake Buck, hivyo hakuweza kuishi mbali naye, akawa hana namna zaidi ya kujiunga naye kwenye kundi. Hata hivyo, Blanche alifungwa jela miaka 10 na akiwa jela alipokea taarifa za vifo vya Bonnie na Clyde. Mwisho wa Bonnie na Clyde, The Barrow walibaki watatu kwa maana ya Bonnie, Clyde na WD. Hivyo walijiona ni wachache. Walichofanya ni kuvamia gereza la Eastham ambalo Clyde aliwahi kufungwa na kutorosha wafungwa ambao walikuwa wakitumikia kifungo cha maisha ili kuongeza nguvu. Clyde alijua watu wabaya ni akina nani ambao wangeweza kusaidia kuimarisha kundi. Ilikuwa Januari mwaka wa 1934, The Barrow walifanikiwa kuwatorosha wafungwa Raymond Hamilton, Henry Methvin na wengine wengi. Mwanahistoria John Phillips ambaye ni msimuliaji mzuri wa habari za Bonnie and Clyde alisema kuwa tukio la The Barrow kuvamia gereza la Eastham na kutorosha wafungwa ni mafanikio ya Clyde kulipa kisasi dhidi ya idara ya magereza ya Texas kwa kumfunga mwaka wa 1930. Idara ya magereza ya Texas iliamua kumshawishi mlenga shabaha maarufu anayeitwa Frank Hamer na kumpa kazi ya kuwafuatilia The Barrow na kuwaua. Vile vile mkuu wa idara ya magereza Texas Lee Simon aliwapa kazi walenga shabaha wengine wawili kwa ajili ya kazi hiyo. Hammer ndiye aliyekuja kuwa mtu mbaya kwa Bonnie na Clyde, maana baada ya kupewa kazi hiyo hakulala nyumbani. Maisha yake yalibadilika kuwa ya kwenye gari muda wote aliwafuatilia Bonnie na Clyde. Aprili mosi mwaka 1934 ilikuwa Jumapili ya Pasaka. Siku hiyo Clyde na Methvin waliua vijana wawili wauza mafuta ambao ni H.D. Murphy na Edward Will. Baada ya hapo aliendelea kufanya mauaji na kupola mali mfululizo. Hali ilikuwa mbaya, mamlaka za usalama Texas na Marekani yote ziliamka na kutoa tangazo la zawadi nono kwa atakayefichua siri kuhusu mahali walipo The Barrow. Nyumba zote za starehe, hoteli, baa na kadhalika, polisi waliwekwa ili kupambana na The Barrow. Majina ya Bonnie na Clyde yalitangazwa kila kona. Hali ilikuwa ya wasiwasi, kwani nao kadri walivyosakwa ndivyo walivyoua na kupola. Wanahistoria James Knight alisema kuwa kipindi hicho cha machafuko, Bonnie alionekana mkomavu wa kutumia bunduki akishambulia sawasawa na Clyde. Knight aliandika, hakika Bonnie alionekana muuaji akiwa na bunduki, hakutaka kupoteza muda. Siku ya kifo. Kuanzia Februari 12 mwaka wa 1934, Hammer alianza kusoma nyenendo au mienendo ya kundi la The Barrow. Aliwafuatilia na kujua walikuwa wakitembea kama wakimbizi katika majiji matano tofauti ya Marekani, lakini makao yao makuu yalibaki kuwa Texas. Mei 21 mwaka 1934, Hammer baada ya kufuatilia kwa miezi mitatu mfululizo aliweza kugundua kuwa siku hiyo Bonnie na Clyde na Methvin walikuwa na safari ya kwenda parokia Bienville, Louisiana kwa ajili ya kuwatafutia makazi wazazi wa Methvin. Siku hiyo pia waligundua kuwa Bonnie na Clyde wangerudi peke yao Shreveport, Louisiana. Siku ya pili, yani Mei 22, ilipita kimya. Kumbe polisi walikwenda kumteka baba yake Methvin ili wamtumie kuwakamata Bonnie na Clyde. Mei 23 mwaka 1934 saa 3:15 asubuhi, Bonnie na Clyde wakiwa kwenye gari aina ya Ford V8 Ford A Deluxe Sedan toleo la mwaka wa 1934, Clyde akiwa ndiye anaendesha, alimkuta njiani baba yake Methvin. Alipoanza kuzungumza naye, polisi wanne wataalamu wa shabaha walimshambulia Clyde na kumuua hapo hapo. Baada ya hapo walimgeukia Bonnie aliyekuwa kwenye gari siti ya abiria na kumwagia risasi, kisha naye akafa. Hadithi ya Bonnie na Clyde ikaishia hapo. Hammer, Teddy Hinton, Bob Alcorn na BM Gar Meni ndiyo askari ambao Hitimisha tamthilia ya Bonnie na Clyde duniani. Hao ndio mapartner in crime wa ukweli, mfanano wao ni Buck na Blanche. Baada ya kutoka jela, Blanche alishuhudia mengi na alilizwa mno na watu walivyoigiza uhusika wake katika filamu mbalimbali. Kila alipoona filamu iliyoigizwa kuhusiana na Bonnie na Clyde na kushuhudia kipande chake kilivyochezwa, alikiri kweli hakuwa binadamu wa kawaida. Blanche alifariki dunia Disemba 24 mwaka 1988 kwa maradhi ya kansa. Clyde alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 25, Bonnie miaka 23, Buck miaka 30 na Blanche ambaye alipotoka jela aliachana na uhalifu aliishi miaka 77. Kweli ukiwa mhalifu lazima uishi umri mfupi, ukiishi umri mrefu lazima umshukuru Mungu na kuchinja ng'ombe na kondoo karibu kila mwisho wa mwaka. Ukifika Gibsland, Louisiana, Marekani, kuna jumba la makumbusho ya mapambano ya Bonnie na Clyde yaliyotokea Mei 23 mwaka wa 1934. Jumba hilo linaitwa Bonnie and Clyde Ambush Museum. Kumbukumbu zote zipo, hata gari hilo lipo na matundu yake ya kuchakazwa na risasi siku ya kifo cha wapenzi Bonnie na Clyde. Safari yao ilihitimishwa Dallas, Texas, lakini kwenye makaburi tofauti. Bonnie alizikwa makaburi ya Crown Hill Memorial Park na Clyde alihifadhiwa Western Heights Cemetery. Hii ndo historia ya Bonnie and Clyde, historia ambayo imekaa zaidi ya miongo kadhaa na vizazi na vizazi vitaendelea kuisikia hii story ya kufurahisha, ya kuchekesha na kusikitisha vile vile. Na msimuliaji wako Anko Baba.